Mbinu ya 15. Kuweka ukomo wa muda ili kutimiza malengo kwa wakati. Hivi unakumbuka siku ambayo ulikuwa unatakiwa kufanya mitihani yako ya darasani na umebakiwa na muda mchache sana wa kuikamilisha? Ama umebakiwa na masaa machache kabla ya mtihani na unagundua kuna kitu cha muhimu sana ambacho hujakisoma na mwalimu asema kitatoka kwenye mtihani? Kitu kikubwa utakachofanya mara nyingi unapokabiliwa na deadlines za namna hii ni kujitahidi kwa kila namna kukamilisha. Ubongo wako pokea taarifa kuwa hakuna namna nyingine isipokuwa kufanya kwa kiwango cha juu ili kutimiza lengo lililoko mbele yako. Hivi umeshawahi kufikiria kwenye mashindano ya mbio bila kuwa na mstari wa kumalizia, yani finishing line, ingekuwaje? Bila alama ya ukomo wa kumalizia, hakuna hamasa ya kufanya jambo lolote. Katika kupanga malengo yako, sifa mojawapo ambayo lazima malengo yako yawe nayo ni kuwa na muda maalumu wa kukamilisha utekelezaji wake, yani deadlines. Malengo yasiyokuwa na muda maalumu wa kuyakamilisha huwa hayafanikiwi kabisa. Watu wengi hupenda kujifurahisha kwa kuweka malengo maishani mwao, lakini utashangaa kukuta malengo hayo hayana muda wa kuyatekeleza uliowekwa. Matokeo yake siku zinaenda na hakuna wanachofanya, na ugeuka kuwa watu wa kugairisha mambo kila siku. Wanakuwa na maneno mengi lakini hakuna vitendo. Unapoweka muda katika kutekeleza malengo yako, yafuatayo yanatokea. Cha kwanza, unajua mahitaji yote yanayohitajika ili kutimiza lengo lako. Mfano rahisi ni kuwa unapoweka lengo la kupika ugali ifikapo saa 7 mchana, huwezi kusubiri tu kisha ikifika huo muda ndio ukaanza kufanya. La hasha. Cha kwanza utakachojipanga nacho ni mahitaji yanayohitajika. Utaangalia kama unga upo, utaangalia kama gesi ipo kwenye jiko kama unatumia jiko la gesi au mkaa, utaangalia sufuria ya kupikia kama imeoshwa na kadhalika. Ni vivyo hivyo kwenye maisha. Unapokuwa umeweka muda kwenye lengo lako, inakusaidia kujua ni mambo gani uwe umeshafanya kwa wakati gani au vitu gani uwe navyo ili kutimiza lengo lako. Jambo la pili, unapoweka deadline inakusaidia kuweka vipaumbele. Hebu fikiria unasafiri kuelekea mji wa Arusha ambako kuna usahili au interview kesho yake asubuhi. Kisha uliposhuka kwenye basi pale Chalinze kununua chakula kidogo, ukakutana kuna movie nzuri sana ambayo ulikuwa unaitafuta kwa muda mrefu inaonyeshwa kwenye kibanda fulani. Swali ni je, utabakia kuendelea kuangalia movie au utaendelea na safari? Kwa mtu mwenye akili zilizo sawasawa hawezi kubakia hapo, kwani anajua kutumia muda wake kufanya hivyo kutamsababisha ashindwe kufikia lengo lake kuu. Na hii ndio faida ya kuweka muda kwenye kila lengo lako. Kama unataka kuongeza elimu, andika ni mwaka gani utaanza kusoma. Useme tu unataka kuoa, sema ni lini unataka kuoa. Usipige tu makelele kila siku kuambia watu nitajenga nyumba yangu. Sema ni lini unataka kufanya hivyo. Usiendelee na kusema nitafanya biashara tu, weka muda wake, ni lini unataka kufanya hivyo. Fanya mambo haya leo kabla hujachelewa. Moja, angalia lengo lako kubwa la wiki hii na andika orodha ya kila unachohitaji kukifanya. Mtu unahitaji kumuona, unahitaji kuwasiliana naye na kadhalika. Kila unachohitaji kutimiza lengo lako, hakikisha umekiandika. Jambo la pili, chambua ni mambo mangapi uweke kipaumbele kwako katika kuyatekeleza na anza nayo mara moja. Katika yale uliyoandika, vipaumbele ni vipi? Mambo gani ambayo lazima uanze nayo mara moja bila kuchelewa? Na jambo la tatu, kumbuka, watu hawafanikiwi kwa sababu wana mawazo mazuri, bali kwa sababu wanafanyia kazi mawazo yao kwa wakati. Hivyo jambo la tatu ni kuamua kitu gani utaanza kukifanyia kazi leo bila kuchelewa. See you